Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV tarehe 20 za mwezi wa 7 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari uje wa habari za moto. Kivu ya Kaskazini, RDF waonekana kutoka tena na kurejea usiku. Kivu ya Kusini, hali iko salama, FARDC na wazalendo wanaendeleza operesheni vizuri uwanja wa vita. Kinshasa, serikali yatoa masharti kuelekea mazungumzo, huku wapinzani wakitoka bila kupata suluhu kwenye mkutano uliofanyika tarehe 18 kwenye makao makuu ya chama cha Bwana Jean-Marc Kabund. Uko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vilevile usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Tuanze na taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kaskazini ambako RDF waonekana kutoka tena na kurejea usiku baada ya Baraka1 TV kuweza kuzungumza na wakaaji wanaopatikana ndani ya tarafa ya Nyiragongo, groupment ya Kibati na sehemu nyingine ikiwemo pia maeneo ya Rusayo pamoja na maeneo ya Mutaho. Taarifa ni kwamba tumekuwa tukishuhudia kuona magari ya RDF kutoka maeneo ya Masisi na sehemu mbalimbali, huku pia kupitia maeneo ya Rutshuru na kuelekea ndani ya jiji la Goma pembezoni mwa uwanja wa ndege ya jiji la Goma, na baadaye usiku wanajeshi tena wanachukua njia ya kuelekea ndani ya tarafa ya Nyiragongo kitongoji cha Kibati, na pia wengine wanaelekea maeneo ya Mutaho mpaka Rusayo kupitia njia ya pori ya mbuga la wanyama. Kibati inapatikana tarafani Nyiragongo jimboni Kivu ya Kaskazini. Kuelekea upande wa Sake vilevile hali inakuwa ni hivyo hivyo. Inaonekana magaidi hao wa RDF kutoka Rwanda bado wanaendelea kufanya mchezo wa panya wa kula huku wanapuliza, lakini licha ya yote hayo bado serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jamii ya kimataifa wanaendelea kuchunguza kila dalili inayoendelea huko upande wa Kivu ya Kaskazini. Tumezungumza na moja kati ya wakaaji wa hayo maeneo na tulikuwa na haya ya kuwaleteni.
Jambo jambo ndugu yangu, habari za mida hii?
Mzuri mzuri kidogo.
Okay, sasa hebu niambie uko pande gani? Uko mu province gani?
Mbo, mimi niko hapa Goma.
Ah, uko Mugoma. Okay, Nord Kivu.
Ndio.
Muvile ya Goma ama uko pembezoni?
Mbo, niko hapa pembezoni ngambo ya Nyiragongo.
Hebu tuambie kenye unaona kule. Unaona nini? Maana ujumbe wako nimeusoma, naona kuna tofauti kidogo. Unaona nini?
Mbo, ninaona hawa wanaume bako napanda mu magari sa wenye bako naenda ngambo za Rutshuru. Je, eske tangia jana niliona karibu fuso 12 zilipanda. Mbo, na roho wengine walipanda. Mecha kukushangaza, usiku ya jana wengine walivukia ngambo ya Kibati na bako na pita ngambo za Mutaho Tirusayu, bako na sa wenye bako naenda mupori.
Ina maana kwa jinsi uliona wako wanafanya hivyo, wanatoka hivyo tena wanarudia usiku sana,
Ndiyo, usiku tena wanavuka tena wanaingia mupori.
banaingia mpori. Kwa gisi Huko unaona ni wale wale ama kunakuwa tofauti mwingine?
Ni wale wale.
Hebu tutajie hayo maeneo ambayo huko unawaona kwamba wanatokea huku tena wanaingilia huku na huku na huku na huku na huku.
Wakati nimefika huko ndizo habari ambazo wamenipa ya kwamba bako na sketch ya kusema se bako narudia,
Mm.
lakini busiku wengine walipita ba mingi bakwenda ngambo njia za muparke.
Mm.
Ile eneo yenye nimesema ngambo ya Mutaho iko Mukibati,
Mm.
Kibati mu teritwari ya Nyiragongo,
Okay.
na bako naenda ngambo ya Mutaho ti mpaka Rusayo, Rusayo mpaka kule ngambo ya Saki tena me muparke kule muparke ngambo za kule muparke. Mbo unaona hapa barabara ya kwenda Rutshuru ya hapa kupandia hapa kwa aeroport,
Mm. Mm. Mm.
barabara ya kwenda Rutshuru, Kanyaruchinya Rutshuru,
Mhm.
magari ziko napanda ziko naenda ti Rutshuru,
Mm.
lakini wengine sasa mubusiku ikisha kuwa busiku bako navuka kwa wingi, banavukia mungambo za Nyiragongo hapa Kibati,
Mm.
banaenda Mutaho. Juu Mutaho kwenye niko na kwambia ni pori,
Mhm.
ngambo ya pale Mutaho kwenye niko na kuadrese ni njia ya pori
Mm.
kuendea ti ngambo ya Mutaho, yuru ya Mutaho ni parke tu, ile ni parke.
Okay. Kwa mhm.
Sasa njo tunajiuliza, je, hawa watu bako napanda mumamuchana mumagari mumafuso lakini tena busiku njo banaanza vuka kutoka Rwanda, tena wengine bako navuka banaingia huku, njo tunajiuliza eske ni mamitasio ze bako nafanya au ni ae? Kwa kifupi nile juu mimi niko hapa kwa aeroport, maana mimi niko hapa kwa aeroport. Mateso zenye hii mateso banatupitisha mnasia tuifurahia, hapana. Tunaweza penda gouvernement tusaidie, batoke kabisa na sisi tuone kama labda huo maskini wenye tumeishi muda mrefu, tuone kama labda tunaweza kutoka ndani
Mm. Kwa hiyo kwa sasa hivi huko hali ya kiuchumi ikoje kwanza?
huku, maana tuko mahali ya mubaya. Naona watu wanaanza enda romba romba vraiment na watu kulala njara, maana hapa Goma maana tushateseka mubaya,
Mm.
mabotike zishafungiwa.
Lakini wao mbona wako wanaonyesha kudunia kwamba Goma mnaishi mzuri?
Kuishi mzuri ya wapi? Mbona babo njo wanasema sema wanachunga raia na mali zao vitu gani, lakini nikikwambia mateso yenye tunapitia hapa Goma, wewe peke unaweza ishiwa.
Mm.
Njo ile unaona unaenda na mkanisa unakosa na safra ya kutoa sadaka.
Haya.
Tukibaki tu huko huko jimboni Kivu ya Kaskazini, kwa upande wa Lubero, ni kwamba taarifa inasema kundi la magaidi wa M23 kupitia RDF ambao wanaendelea kusaidiwa na jeshi la Rwanda, hilo hilo RDF, wanaweza kujiondoa ndani ya tarafa ya Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini, na baadaye jeshi la Uganda UPDF kuweza kuchukua nafasi hiyo ya magaidi hao wa RDF kutokana na mpango ambao unasemekana ni wa MONUSCO ambao unashirikiana pia pamoja na shirika la Umoja wa Afrika AU. Hali kama hii, dalili zimeanza kuonekana tokea wiki iliyopita, wakati wananchi kutoka hayo maeneo wakiwa wanajaribu kuzungumza. Hali ya sintofahamu inazidi kuonekana maeneo ya Lubero na hata sehemu mbalimbali ambapo wanajeshi wa RDF watajiondoa na maeneo hayo kudhibitiwa na majeshi ya Uganda. Je, hili swala litakuwa lina mwingiliano gani?
Wengine wanasema wako na Rwanda. Ile ni wazimu ambao wako nayo, lakini nasema kwa kuondoka kwao, sio Wakongomani tuwe makini. Wakiondoka Tuangalie namna ya kurécupérer mahali ambapo watatoka, kama kweli wanatoka kwa ukweli, sababu hao jamaa ni wajanja sana, ni nyoka mjanja. Na tukirécupérer kwa ukweli na tunakaa, kwa sababu kulikuwa ujumbe mmoja ya mtu akasema hao ambayo wanataka kuondoka sehemu za kutoka Lubero, Kirumba, Kaina mpaka Kanyabayonga, hawa ni watu Waganda waliweza wakafika hapo wakasema wao wameona mahali ambapo watenda kuweka kambi yao kubwa, bila kusahau kwamba na sisi tunapigana vita mbalimbali mbali, lakini wale ambao kweli tumewachota kidole ni wapi? Ni Wanyarwanda. Hawa jamaa najiuliza, hatuna jeshi ambalo linaweza kufanya nini, linaweza kuchukua mahali ambapo wamefanya nini, wao jamaa wameondoka, si ndio jeshi la Kongo ndio lipange? Sasa Waganda ndio watapanga, sasa ni kwao. Mimi nitauliza serikali yetu mfanye harakati yoyote, hawa jamaa wakati wanaondoka mwende mkakaba mahali ambapo wao jamaa wametoka, yaani mahali pote ambapo RDF ilikuwa.
Baada ya kusikiza taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini ambako jeshi la Rwanda RDF wanafanya kuondoka na baadaye tena kurejea, na hata pia maeneo ya Lubero kusemekana kuingiliwa na majeshi ya Uganda. Tushuke jimboni Kivu ya Kusini ambako hali iko sawa uwanja wa vita, FARDC na Wazalendo wanaendelea vizuri uwanja wa vita. Maneno ya mkuu wa tarafa Fizi Sami Kalonji Badibanga. Kutoka tarafani Fizi, makao makuu ya tarafa ya Fizi, mkuu wa tarafa Sami Badibanga Kalonji akizungumza kwa kutoa hali halisi inayoendelea ndani ya tarafa ya Fizi. Tukianza na upande wa operesheni za kijeshi, anaendelea kuhakikishia raia kuendelea kufanya shughuli zao za kilimo, uvuvi na shughuli mbalimbali ikiwemo pia kuendesha pikipiki na hata biashara zingine. Hali kwenye upande wa vita inaendelea kuwa tu vizuri. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC huku akishirikiana na wazalendo bado wanaendelea kufanya kazi nzuri kwa kuendelea kumshinikiza adui huko maeneo ya Minembwe ili aweze kuondoka kabisa. Kutoka tarafani Fizi, huyu hapa Sami Badibanga Kalonje
Ujumbe kwa wakaaji wa tarafani Fizi. Leo siku ya Mungu tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka ya 2026. Tunasema kwa wakaaji wote wa tarafani Fizi ya kwamba wabaki kimya, kila mtu afanye kazi yake, kila mtu aende shambani, bamotara batumike kazi yao kawaida, wafanyabiashara ndoko ndoko na kubwa kubwa wafanya makazi zao kawaida. Jeshi letu la FARDC inapambana pamoja na wazalendo kwa kufanya nguvu kurekupere mamingini zinye zinadhibitiwa mikono ya wasi wa 23. Na ndio maana tunaomba kwa wakaji wote wasikuwa wanafuata mabari ya mtandao, ni mabari za ongo, ni mabari za adui. Adui haiko selema Munyarwanda mwenye iko mu plateau ya Minembwe. Munyarwanda tena ni huyu mwenye iko na propage ma information ya ongo kumtandao. Fizi iko imara, jeshi letu inasimama imara pamoja na wazalendo kwa kufanya nguvu, kwa kufukuza adui na kwa kudhibiti mingini zote zenye ziko mikono ya wawasi. Na ndio maana tunasema kwa wakaaji wa tarafani Fizi, kila mtu afanye kazi yake, kila mtu abakia kimya. Jeshi letu na taifa yetu ya Kongo inashimama kwa kutetea nchi ku uvamizi wa jeshi la Rwanda pamoja na mavikundi zenye kushika silaha zenye ziko kule yulu ngambo ya Minembwe.
akigusia pia kuhusiana na swala la kukatika kwa mtandao ndani ya tarafa ya Fizi, mkuu wa tarafa ya Fizi Sami Badibanga Kalonji ameweza kuhakikishia jamii ya taifa pamoja na kimataifa kwamba kukatika kwa mtandao wa simu Ni kutokana na hali za kiusalama zaidi, na kwa sasa wananchi wasitegemee kuweza kupata mtandao wa simu leo ama kesho kutokana na hali jinsi inavyoendelea. Raia watapata mawasiliano muda muhafaka ukifika na kila kitu kitakaa sawa kama hapo awali, anakazia tena mkuu wa tarafa Sami Badibanga Kalonji.
Kuhusu connection yenye iko ilikatiwa, taifa ya Kongo ilikata connection ya marezo zote. Haiko leo wala kesho rezo itarudi, watu wabaki kimya. Wakati muda itafika tutawaambia tena rezo itarudia. Mais kwa leo rezo haitarudia, connection haitarudia leo, kesho wala kesho yake. Asante sana.
Utafahamu tu mpaka sasa tunaelekea karibia wiki ya pili tokea serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilipokata kabisa mawasiliano ya simu ndani ya tarafa ya Fizi ili kuweza kuzuia mtandao kwa upande wa magaidi wa RDF M23 ambao wamekuwa wakitumia ndege zisizokuwa na rubani kwa kuzirusha kwa maeneo ya raia na huku wakisababisha maafa makubwa kwa raia ndani ya tarafa ya Fizi. Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV. Unaendelea kusikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Irene Kisi, Kandeke Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu kutoka Afrika Kusini, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiza Baraka1 TV kutoka pande zote nne za dunia. Baada ya taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, tuingie moja kwa moja makao makuu ya jiji la Kinshasa ambako serikali yatoa masharti kuelekea mazungumzo ambayo rais mwenyewe atayaongoza. Msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Patrick Muyaya akiwa mbele ya vyombo vya habari kupitia chombo cha Top Congo FM jijini Kinshasa, rais ndiye pekee ambaye atakayeongoza mazungumzo na ndiye pekee ambaye atatoa tarehe kamili na masharti ambayo wote wanatakiwa kuyafuata kwa ajili ya mazungumzo hayo. Mazungumzo yanatarajiwa kufanyika huku rais wa nchi akitaka wananchi wote pamoja na wapinzani kuweza kuwa kitu kimoja, kushirikiana kwa lengo la kuweza kupata suluhu kutokana na shida ambazo tuko tunazipitia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Patrick Muyaya.
Sikoyo bao bazali na exil, est ce que bango mpe bakozala na kati?
Alors, kasi yango nde mpe mosala epesami. Ça veut dire qu'il y a des mesures qui doivent être prises pour permettre à ceux qui sont à l'extérieur de participer. Parce que souhait à président de la République, eza que dialogue ezala awa, un peu sur le modèle ndenge esalamaka na conférence nationale souveraine.
Ekozala na Congo?
Au problème congolais, des solutions congolaises au Congo, en République démocratique du Congo.
Il faut esalema awa.
Mpe kozala mpe message oyo biso tokopesa.
Sikoyo,
Président aza disposé, soki bakokoso ezali, par exemple citoyen A, citoyen B, citoyen C, basango bakosola na bango, bakozala mesure ya korapporter na comité ekotiama ya organisation ya dialogue ekozala supervisé par ye moko président comme garant de la nation.
mais on dit que
Tokotala en ce moment là eloko nini ekoki kosalama po faciliter retour ya bakongolais wana nyonso bakoya esika dialogue ekodécider ezala. Comme ça tokozala en mesure ya kokutana, ya kosolola makambo etali mboka et surtout ndenge nini biso bakongolais nyonso tokosangana po toloba plus jamais totikela Rwanda porte akota déstabiliser biso mboka.
Donc dialogue ekosalema na Congo.
Oui.
Kwa upande mwingine, tarehe 18 za mwezi wa 7 2026, umoja wa kikundi cha wapinzani cha C64 waliweza kukutana kwenye kikao cha dharura ili kuweza kujadili pendekezo la rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Na pamoja pendekezo la wazee wa kanzu ambao walitaka kukaa kwa pamoja ili kuweza kuangalia namna gani wanaweza kuhairisha maandamano ya tarehe 22 za mwezi huu wa 7 2026. Kikao hicho ambacho kiliwakusanya Bwana Martin Fayulu, Delly Sesanga, Jean-Marc Kabund pamoja na wapinzani wengine kimeweza kuisha bila kutoa taarifa kamili ya nini ambacho wapinzani wamesimamia kutokana na pendekezo la Senko la kuwataka waweze kuahirisha maandamano hayo na huku waungane na serikali kwa ajili ya kuandaa mazungumzo ambayo rais mwenyewe atapanga siku tarehe ya kufanyika mazungumzo hayo. Tukiendelea kukupatia taarifa hizi za habari, tugusie kuhusiana na masuala ya afya Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti ya mwisho ambayo ilifanyika tarehe 17 za mwezi wa 7 2026 zinasema sasa hivi kuna kesi 2267 ambazo zimebainishwa na vifo 893 huku ikiwa ni asilimia 39.4, na yote ni baada ya kuweza kuwasajili wagonjwa wengine 29 ambao walifariki ndani ya siku moja. Kwa jumla wagonjwa 32 ndio wameonekana kuweza kuwa wamepona. Kiujumla wagonjwa ambao wamepona tokea ugonjwa huo uanze ni 412. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV. Na huu ndio mwisho wa matangazo yetu kwa asubuhi hii ya leo. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kamonga. Bye bye.